Kwa hiyo wakati zoezi la uzinduzi limeshaanza, mkutano huu umeanza, ifikapo saa 5 basi tutaona mabadiliko makubwa sana kupitia kwenye akaunti zetu na tutapata matamko kutoka kwa waanzilishi ambao ni makao makuu ya Core Team, ndio ambao wataweza kufungua huu mradi rasmi. Kwa hiyo makampuni na taasisi mbalimbali na mifumo mbalimbali ambayo ilikuwa haiwezi kuingiliana na mfumo wa Pi Network, kesho kizuizi hicho kinafunguliwa. Wito ninatoa kwa waanzilishi wote wa Pi Network katika jiji la Dar es Salaam, waliotoka mikoani, waliotoka nchi za jirani, hakikisha kwamba unakuja na bidhaa ya aina yoyote. Miamala ni muhimu sana kwenye matukio yetu haya. Kwa hiyo pale bidhaa zitapatikana za aina mbalimbali na miamala itaweza kufanyika, na lengo ni kukomaza mradi wetu. Lakini pia tunatarajia kwa kesho tuwe na wafanyabiashara wale wakubwa.
Wow. Kwa kumalizia, nimesema tumalizia. Mfano wa biashara ambazo zinapaswa kuwepo ni nini? Naweza nikaja na gari kuiuza au ni aina gani ya biashara ambayo pengine korosho, karanga, maji?
Biashara yoyote tu ile, biashara korosho, karanga. Kama una gari lako unaamua kesho unataka utoe mfano uliuze kwa Pi, unakaribishwa.
Wow. Na mtazamaji wa Wave TV Tanzania, karibishi kwa mara nyingine tena. Hii ni Wave TV Tanzania. Jina langu ni Alexander Mukwi, niko na Abdallah kama ambavyo tumekuahidi siku ya jana kwamba atakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kutoa mrejesho wa wapi na nini kinafanyika katika siku ya kesho ya Alhamisi ambayo ni siku ya Open Mainnet ama uzinduzi wa mtandao wa Pi Network. Ulimwengu mzima utakuwa ukisherehekea sherehe hizi, na kwa hapa Tanzania anakwenda kuzungumza mambo mawili matatu yanayohusiana na uzinduzi wa siku ya kesho. Karibu sana.
Asante mtangazaji wa Wave TV.
Ndio.
Kama nilivyoahidi siku ya leo kwamba nitawapa eneo ambalo tukio hili la uzinduzi wa mradi huu wa Pi Network litafanyika. Kwa Tanzania tukio litafanyika kesho siku ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu wa 2025. Tukio hili litafanyika katika hoteli ya City Garden, au kwa wale wazee wa zamani, zamani palikuwa panaitwa Railway Club. Kwa hiyo City Garden ndipo uzinduzi wetu utafanyika kesho, na ratiba itaanza saa 2 kamili. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anasikia ujumbe huu hakikishe kesho anafika City Garden saa 2 kamili asubuhi, na tukio letu litamalizika mchana. Kwa hiyo ni siku ambayo ni muhimu sana, ni siku ambayo ni ya kipekee kwa waanzilishi wa mradi huu wa Pi Network. Kesho tutakuwa na mambo mengi, tutapata matamko kutoka kwa timu wakati uzinduzi unafanyika. Kwa hiyo tukio la uzinduzi kwa nchi za Afrika Mashariki, East African Time, itakuwa ni saa 5 kesho. Kwa hiyo wakati zoezi la uzinduzi limeshaanza, mkutano huu umeanza, ifikapo saa 5 basi tutaona mabadiliko makubwa sana kupitia kwenye akaunti zetu na tutapata matamko kutoka kwa waanzilishi ambao ni makao makuu ya Core Team, ndio ambao wataweza kufungua huu mradi rasmi. Kwa maana hiyo kesho ile firewall, ile zuio kubwa ambalo lilikuwa limefungwa kwa ajili ya kufanya mawasiliano kati ya blockchain ambazo ziko nje ya blockchain ya mradi wetu wa Pi Network, makampuni mbalimbali, mifumo mbalimbali, kesho kile kizuizi kinaondolewa. Kwa hiyo makampuni na taasisi mbalimbali na mifumo mbalimbali ambayo ilikuwa haiwezi kuingiliana na mfumo wa Pi Network, kesho kizuizi hicho kinafunguliwa. Kwa hiyo hata waanzilishi nao wataanza kufaidika kesho kwa kuweza kufanya mwingiliano kwa blockchain mbalimbali, kwa mifumo mbalimbali ambayo ya kifedha. Hatuelewi utaratibu utakuwaje, lakini utaratibu wa kesho tutaupata kamili, ni namna gani mwingiliano wetu utaweza kuingiliana na mifumo mbalimbali ambayo tunasema ni external connectivity. Kesho hicho kizuizi kinaondolewa.
Wow. Labda pengine turudi nyuma hapa kwenye maelekezo ya namna ya mtu kuweza kufika kwa watu ambao wako nje ya Dar es Salaam na hata walioko ndani ya Dar es Salaam. Inawezekana City Garden ikawa ni mtihani kwao, si sehemu maarufu sana kwa watu wengi. Tudadavulie zaidi.
City Garden kama nilivyozungumza awali, zamani ni Railway Club. Kwa wale wazee wa miaka ya 60 70, Railway Club ukiwaambia wanaifahamu.
Railway Club ukifika kituo cha mwendo kasi gerezani Kariakoo pale, kituo cha mwendo kasi gerezani Kariakoo, ukifika pale, ukitoka kwenye kituo cha gerezani kile cha mwendo kasi, pinda upande wa kulia, elekea kwenye mataa. Utapita sehemu moja ambayo zamani wanaita Tazara, mbele yake mna mataa ambayo ile ni barabara ya Nyerere, utaivuka upande wa kulia, utahesabu jengo la kwanza kama jengo la nne, utakutana na hiyo City Garden Hotel. Lakini pia vile vile kuna alama nyingine, pana kituo cha mwendo kasi hapo kimeandikwa Kamata. Kwa hiyo kwenye kituo cha mwendo kasi cha Kamata upande wa kulia ndio utaikuta City Garden Hotel, na tukio ndipo ambapo litafanyika hapo kwa siku hiyo ya kesho.
Naam. Kwa kuongezea kabisa wakati tunaelekea mwisho, maanake kwa mtu ambaye anatoka Kariakoo ni unavuka ile barabara inayotoka Mnazi Mmoja kwenda Keko au Nyerere Road kama unaenda airport, unavuka kukamata hii njia ya kwenda bandarini ama Kilwa Road.
Bandarini. Sawa sawa. Sawa sawa.
Barabara hiyo ndio unanyosha nayo moja kwa moja, unavuka mataa ya kutoka Kariakoo kuikamata njia ya Kilwa.
Sawa
Mbele sasa ndio kuna kituo hicho cha mwendo kasi cha Kamata ambako ndiko iliko City Garden maeneo hayo.
sawa sawa. Kamata sasa. City Garden.
Sasa labda pengine kwa mtu ambaye anakuja siku ya kesho, tulizungumza kwamba kutakuwa na biashara. Tunao watu maalum ambao watakuwa wanaleta biashara pale, au tunatoa wito kwa watu wote, kama una biashara unaweza kuleta pale, kwa maana kwamba sasa inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ya kuanza kufanya manunuzi kwa watu wenye Pi.
Kwenye matukio yetu yote haya ambayo tunafanya, hatuwezi tukafanya tukio sehemu bila ya kufanya miamala hii. Miamala ina maana tunakomaza blockchain yetu ya Pi Network. Kwa hiyo wito ninatoa kwa waanzilishi wote wa Pi Network katika jiji la Dar es Salaam, waliotoka mikoani, waliotoka nchi za jirani, hakikisha kwamba unakuja na bidhaa ya aina yoyote. Miamala ni muhimu sana kwenye matukio yetu haya. Kwa hiyo pale bidhaa zitapatikana za aina mbalimbali na miamala itaweza kufanyika, na lengo ni kukomaza mradi wetu. Lakini pia tunatarajia kwa kesho tuwe na wafanyabiashara wale wakubwa ambao tunatarajia baada ya uzinduzi wetu huu rasmi, hawa wafanyabiashara ndio ambao watakuja kutoa huduma baada ya kukamilisha taratibu zote katika taasisi mbalimbali za serikali na kuweza kuanza kutoa huduma kwetu. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo tunataka tuwaonyeshe kwamba huu mradi ni mkubwa, huu mradi ni soko kubwa, huu mradi una wateja wengi tu ambao wana sarafu hii ya Pi Network na wanahitaji huduma, si vinginevyo.
Wow. Kwa kumalizia, nimesema tumalizie. Mfano wa biashara ambazo zinapaswa kuwepo ni nini? Naweza nikaja na gari kuiuza au ni aina gani ya biashara ambayo pengine korosho, karanga, maji?
Biashara yoyote tu ile, biashara, korosho, karanga. Kama una gari lako unaamua kesho unataka utoe mfano uliuze kwa Pi, unakaribishwa.
Wow.
Kwa hiyo ni product za aina yote, huduma za aina yote, kwa sababu wapo ambao watu wa sekta ya afya wanakuja na huduma zao, wanawapima watu, wanafanya ile wanasema body checking. Wengine wanakuja na mashine za kufanya massage, wengine wanakuja na huduma za bidhaa. Kwa hiyo huduma ni huduma pamoja na bidhaa, vyote hivyo vinapokelewa na inawezekana.
Wow. Wow. Mimi nikushukuru sana kwa niaba ya Watanzania wote na wana Afrika Mashariki. Asante sana kwa yote ambayo unaendelea kuitazama Wave TV Tanzania. Maelezo ya kutoka kwa kiongozi ndio haya. Bila shaka tukutane kwa siku ya kesho. Labda pengine kwa kumalizia, kuna dress code.
Dress code ipo. Dress code yetu kesho, mavazi yetu kesho rasmi ni rangi ya zambarau na nyeupe. Kwa hiyo rangi ya zambarau na nyeupe kwa wale ambao hawajapata wanahitaji t-shirt, wanaweza wakawasiliana na mimi kwenye namba ambayo mtangazaji ataitoa hapo.
Wow, wow, wow. T-shirt.
Kwa hiyo dressing code au hall code ni purple and white. Purple and white ni dress code ya siku ya kesho.
Wow.
Kwa hiyo na mtandio mama, basi weka mtandio wako wa purple, weka mtandio wako mweupe. Kwa hiyo hiyo ndio rangi yetu ya siku ya kesho, zambarau.
Una t-shirt ambayo imeandikwa Pi Pig.
Zipo t-shirt ambazo zimeandikwa Pi Network Tanzania launching ya mradi huu.
Oh yeah.
Kwa hiyo kesho zitapatikana hizo.
Wow. Basi tukushukuru sana. Usisahau kuweza kuweka simu yako bando, usisahau kuja na maneno yako 24. Usisahau kuwa na password ya simu yako ili kuweza kuanza kula matunda yatokanayo na mtandao wa Pi Network ama sarafu ya Pi Network. Jina langu ni Alexander Mukwi. Kesho pia ni siku. Kwa heri.